Nigusie kidogo, unajua Nkane ni promising talent.
Ya kochache.
Mtu ambaye alitufanya tumfahamu Nkane ni Francis Baraza, eh? Wakati ule wa Biashara United.
Biashara United, yes.
Na wakati Nkane anakuja Yanga, kila mtu aliamini kwamba huyu atakuja kuwa mchezaji bora. Nafikiri wakati ule alikuwa anapewa nafasi, lakini baadaye mambo yamekuwa tofauti. Ila mimi ninachoona Nkane aendelee kubaki Yanga ili akomae. Kwa maana kwamba akisema aondoke anaweza kaenda huko akafanyeje, asikome zaidi. Akikaa pale atakomaa kiakili na atajua kwamba hapa kazini ninapofanya kazi, ili niweze kupata kazi ni lazima nifanye kazi. Kwa maana ya wachezaji walioko pale ni very very talented. Sifa Gamondi ambayo pia nimeiona anataka kuileta ni kuwabadilisha wachezaji majukumu na wafanye vizuri, lakini hiyo ni sifa ya makocha wakubwa. Yaani hiyo ni sifa ya makocha wakubwa. Kwa mfano, unamwona Rhulani Mokwena leo hii anakuwa anaimbwa Afrika na duniani ni kwa sababu ya uwezo wa kubadilisha wachezaji kutoka sehemu moja kumleta sehemu nyingine na akafanya kazi kwa weledi. Mfano, kuna mchezaji anaitwa Taupera Morena. Taupera Morena zamani wakati yupo na Pitso Mosimane, yule alikuwa ni winga. Lakini Rhulani Mokwena alikuja kumshifti kutoka eneo la winga na kuwa kama wingback, anacheza kama beki namba 2 na anafanya vizuri. Kwa hiyo huo ni ubora wa kocha. Na namna gani kwa mfano Nkane unamtoa katika position ya mbele unamleta nyuma na akacheza vizuri, kama ambavyo tunaona duniani wakina Antonio Valencia wakati sisi tunawaona walikuwa ni mawinga, lakini baadaye walikuwa transformed kutoka winga wakarudishwa mabeki. Wakina Ashley Young, Ashley Young wa Aston Villa ambaye watu watakuwa na kumbukumbu nzuri, alikuwa ni bonge moja la winga, lakini baadaye alikuja kubadilishwa akarejeshwa nyuma na akaperform vizuri. Kwa hiyo Nkane atapopata nafasi, mtu anashinda naye ni Yao Kouassi Attohoula, aoneshe ubora, na ninaamini Nkane anaweza kupata nafasi na akaonesha ubora katika position nyingine tofauti.
Anaweza kupata nafasi mbele ya kwa Yao Kouassi Attohoula.
Ya kama Faridi Musa. Ya akionyesha performance nzuri.
TV3, TV3, game on.